Watahiniwa wote wamefanya mtihani wa kitaifa ulioanza hii leo. Wakizungumza katika shule ya upili ya Changamwe, viongozi mbalimbali wamesema kuwa baadhi ya watahiniwa wamekuwa wakikosa masomo na hivyo kuhofia kuwa huenda wakakosa kufanya mtihani. Aidha, wazazi wametakiwa kushirikiana na walimu wakuu kuhakikisha changamoto hiyo imekabiliwa hata baada ya mtihani wa kitaifa kukamilika.
Tunajitahidi huko nyumbani, tunahakikisha hata kama ni kuwaamsha asubuhi waje shuleni, tunawaamsha. Pia tunashirikiana na walimu kuhakikisha kwamba watoto wamefika shuleni kwa wakati. Hata wanapotoka pia tunawasiliana na walimu.
We want our children to be at school. We want parents to make sure that they work together, the administrations also there. Children who are loitering outside, who are not availing themselves for lessons or for daily activities at school, should be emphasized and told that they have to avail themselves, because academics needs frequency and consistency, and that's what we expect.
Students miss classes for quite a long time. And this is a request now to the administration, provincial administration, using their network up to the Mzee wa Mtaa and the principals of these schools to ensure we do what we call a teamwork and bring everybody back to school. This is a challenge that we have. And should a head teacher fail to do such kind of responsibility, then that head teacher should actually be removed because
Kwingineko ni kwamba viongozi wa dini kutoka kaskazini